Namba 48, turejee kaunti namba 47 hapa Nairobi, ambapo wakandarasi wakuu wa mradi wa ujenzi wa nyumba 800 za bei nafuu katika eneo la Ngara hapa Nairobi unaodhaminiwa na serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na kampuni ya Jabavu Village umekanusha madai kwamba ujenzi wa mradi huo umekwama. Akihutubia wanahabari katika eneo la ujenzi wa nyumba hizo, wanakandarasi hao wamesisitiza kwamba cheti maalum cha ardhi cha bustani ya Jevanjee hakikutumika kupata udhamini wa mradi huo.
Jevanjee land was originally owned by the Nairobi City Council, but was transferred to the special purpose vehicle created for the project, that is Nairobi Bachelors Jevanjee Estates Limited, on July 25th, 2019. Since the title was transferred to the SPV, where Jabavu Village Limited is 80% shareholder, Nairobi City County Government owns 20%, it cannot be said to be public land, strictly speaking. The higher shareholding of Jabavu Village in the special purpose vehicle is because Jabavu invested funds in the development.
Muungano wa madaktari wa magonjwa yasiyo